Wokovu, wokovu, tutakumisi daima. Maisha yako yanazungumza wokovu, matendo yako yanazungumza. Umetuachia alama kubwa, wokovu. Natamani nami niondoke na sifa kama hiyo. Natamani na mimi nikae midomoni mwa watu. Natamani nisemwe semwe sana kwa ajili ya maisha yangu nitakayoishi. Wewe
Wazee wanalia,
wanalia sana wazee, ulikuwa rafiki wa wengi.
Wamama wanalia,
Wokovu wanauliza wamama, vijana na wanauliza kwa mabinti,
vijana kwa mabinti,
we mtu wa watu, wewe ko bado watoto wanalia nao, majirani nao wanalia sana.
watoto wanalia,
Wokovu. Mtoto umetuumiza kuondoka kwako, ingawa matendo yako yanahubiri. Tulikutegemea kwa kazi zako unazofanya, ulituimarisha sana wokovu. Wazazi wako tulijua tumeongeza nguzo nyingine itakayotusaidia tusukume neno la Mungu, lakini wokovu umepungua, umetuacha wawili. Wokovu we, wokovu we, dada zako wanalia sana, ndugu zako wanalia wokovu. Hukujua kumnunia mtu yeyote wokovu, hukuwahi kubagua mtu wokovu. Kila mmoja ulimheshimu wokovu wewe.
Wazee wanalia, wokovu.
Ulikuwa ukipata fedha yoyote kwa kazi yako unayoifanya, haijalishi unalala saa 11 asubuhi ama saa 1, hiyo fedha uliweza kuitumia madhabahuni wokovu. Ulikuwa ukiona mtu mwenye shida wokovu, hukuona shida kuchukua hela yako wokovu. Tutakukumbuka kwa matendo yako. Umekaa na dada zako wanne wokovu, na ukutaka kikwazo chochote kije kwako, na kikwazo kilipokuja kwako ulisema, mama, naomba tuweke sawa. Hukupenda kumnunia mtu yeyote aliyekaa kwenu. Ulipenda furaha ya siku zote wokovu. Muda wote ulitafuta suluhisho wokovu, ili muweze kuishi vizuri bila kununiana wokovu. Tuwe watu wokovu. Mimi na baba yako hatuna la kusema zaidi ya kwamba Mungu ni mwenye haki. Sisi tumeyapokea haya.
Na tutazidi kupiga mwendo. Haleluya. Sijasahau salamu yako ulionituma kwa baba yako kipenzi. Ulisema, mama, ukifika nyumbani mwambie baba namsalimia. Ulikuwa rafiki yetu mpendwa, ulikuwa ndugu yetu wa karibu. Tunahisi kuwepo pengo katikati yetu, lakini haina jinsi.